Mtu aliyeugua polio na kujulikana kama mtu mwenye mapafu ya chuma amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78 huko nchini Marekani. Paul Alexander alipata polio mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 6 tu, iliyosababisha mwili wake kupooza kuanzia shingoni kwenda chini. Ugonjwa huo ulimfanya akashindwa kupumua mwenyewe na hivyo madaktari kumweka kwenye chombo cha chuma ambapo aliishi maisha yake yote. Katika maisha yake alifanikiwa kupata shahada ya sheria na kuwa mwanasheria, hata kuandika kitabu kuhusu maisha yake. Mwaka 1952 alipougua, madaktari wa Dallas walimfanyia upasuaji na kuokoa maisha yake, lakini kuugua polio kulimaanisha mwili wake usingeweza kupumua bila ya usaidizi. Suluhu ya tatizo hilo ilikuwa ni kumweka kwenye mtungi wa chuma uliomfunika hadi shingoni. Mapafu aliyowekewa, ambayo mwenyewe aliyeita farasi mzee wa chuma, ilimwezesha kupumua. Mashine zilivuta hewa na kulazimisha mapafu yake ya asili kuingiza hewa. Baada ya miaka mingi, Alexander alijifunza kupumua mwenyewe na aliweza hata kutoka nje ya mashine kwa vipindi vifupi. Kama ilivyo kwa wengi walioathirika na polio na kuwekewa mapafu ya chuma, hakutarajiwa kuishi kwa muda mrefu, lakini ameishi kwa miongo mingi hata baada ya chanjo ya polio kugunduliwa katika miaka ya 50 na ugonjwa huo kutokomezwa kabisa katika mataifa ya Magharibi. Kutokana na kukua kwa teknolojia, mapafu ya chuma ilianza kutumika miaka 1960 na nafasi yake kuchukuliwa na vifaa tofauti, lakini Alexander aliendelea kutumia mtungi wake wa chuma kwa sababu alisema ameuzoea. Alitambuliwa katika rekodi za dunia za Guinness kama mtu aliyeishi kwa muda mrefu akitumia mapafu ya chuma. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.